Tunakuomba waruhusu watu hawa kwa sababu wana watoto, warudi mjini, waende vijijini, mashambani, wakajitafutie chakula. Yesu akawauliza, akawaambia wapeni chakula. Maana yake Yesu alijua katika mikono ya wanafunzi kulikuwa na chakula, katika mikono ya Petro kulikuwa na chakula, katika mikono ya Yohana kulikuwa na chakula. Akasema wapeni chakula. Petro akaleta, mikono yake ikabeba, ikaleta chakula, ikaleta visamaki vitatu, ikaleta na vikate viwili. Akamwambia, tazama, katika mikono yetu hakuna chakula cha kuwatosha watu hawa. Kumbe katika ulimwengu wa roho Yesu alikuwa anaona Petro mikono yake imejaa baraka za kuwalisha ule mkutano wote. Akamwambia lete. Yesu akapokea kwenye mikono yake, kwa sababu mikono ya Yesu ilikuwa ni mikono iliyobarikiwa. Yesu hakuomba Baba na kuomba utupe chakula. Akanyanyua ile mikate na zile samaki, akasema ninakushukuru Mungu kwa sababu nikikuomba lolote unafanya. Akashusha chini. Yesu akashusha mikono chini, akashusha chakula chini, akawaambia haya, wapeni chakula watu wale. Walipotamalaki katika yale makapu, wakagundua kulikuwa na chakula kimejaa, kulikuwa na mikate imejaa, mikate mitatu, mikate miwili, samaki wawili, samaki watatu, wakalisha watu 5,000. Hawa walikuwa ni wanaume, hawakuhesabiwa watoto, hawakuhesabiwa wanawake. Wanaume 5,000 kupitia mikono ya Yesu, mikono iliyobarikiwa ililisha watu 5,000. Yesu alikuwa anatoa somo, alikuwa anasema kama ukiniamini, kazi ninazozifanya wewe na unaweza ukafanya kubwa zaidi ya hizo. Maana yake anasema usijitazame kama maskini, kama umeungamanishwa na mimi, kama roho yangu iko ndani yako, mikono yangu inaishi kwako, unaweza ukailisha Tanzania nzima. Wewe uliyekaa mahali hapa unaweza ukawa msaada katika nchi ya Kenya. Wewe uliyekaa mahali hapa unaweza ukawa msaada kwa watu wa Uganda, kwa sababu mikono yako ikibarikiwa, Uganda imebarikiwa. Mikono yako ikiinuliwa, Tanzania imeinuliwa. Mikono yako ikiinuliwa, taifa lote la Tanzania limeinuliwa. Sema amen. Sema amen. Chapia Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Biblia inasema mpumbavu huyameza, mpumbavu huyara, mpumbavu hubugia. Mpumbavu ni nani? Mpumbavu ni Ibilisi, mpumbavu ni wachawi, mpumbavu ni shetani mwenyewe anayekutumia parare katika nyumba yako. Anachukua mafanikio, anachukua amani, anachukua uzima, anaachilia magonjwa, anaachilia laana, anaachilia umaskini. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Katika nyumba yangu, katika nyumba yangu. Sijasikia sauti. Nyinyi mnataka kupokea kweli? Sema katika nyumba yangu pana utajiri na heshima na mafuta. Mpumbavu kamwe hatachukua sehemu katika maisha yangu. Biblia inasema hivi, mahali moyo wa mtu ulipo ndipo mahali hazina ya mtu ilipo, ndipo moyo wake ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Haujanielewa vizuri. Nasema hivi, kama uamini, chukua pesa hata kuanzia milioni, labda ndio nazo, zilete kwangu. Mchungaji, naomba niwekee hizi pesa hapo nyumbani kwako. Haleluya. Kila wakati moyo wako utakuwa uko kwangu. Haleluya. Kila wakati utaonekana wa furaha kunipigia simu. Oh, mtumishi wa Mungu, unaendeleaje? Unaendeleaje? Kwa sababu unajua hazina yako iko wapi? Iko wapi? Mbona muongee? Kwa sababu unajua iko wapi? Haleluya. Haleluya. Kama kuna benki unatunzaga hela, ukisikia mtu anahitaji vibaya, unamwambia tulia, hakuna benki nzuri kama hiyo. Haleluya. Hiyo ndio benki ambayo inaaminika. Haleluya. Kwa sababu moyo wako uko pale. Moyo wako umelala pale.
Labda hostel au duka mahali, alafu akisikia kuna shida labda ya moto kwenye huo mtaa, akiamka akasikia hiyo taarifa, akaona message, anaweza akakimbia hata na bukta. Haleluya. Hata kama ana gari anaweza akaiacha, kwa sababu kule ndiko kuna moyo wake. Sasa Biblia inasema palipo na hazina ya mtu ndipo moyo wake ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hii mikono unayoiona, hii mikono, Mungu huwa anawafanikisha watu kupitia mikono yao. Sasa kuna mikono mingine hapa imefungwa. Yaani mikono mingine ni ya kenge. Wengine ana mikono ya bundu. Siongelee mikono, kuna hata macho. Macho lazima yafunguliwe. Ili uingie kwenye mafanikio lazima uwe na macho ya rohoni. Haleluya. Lazima uone vitu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe connection moyo wako na Mungu, akujulishe kwa habari ya mambo yajayo. Kwa habari ya mambo yajayo. Akujulishe kwa habari ya usalama wa kazi yako, biashara yako. Kuna mtu anaelewa hapa? Kuna mtu anaelewa vizuri? Naelewa vizuri? Piga makofi. Tupige makofi ya kistaarabu. Haya, moja mbili twende. Hatujapiga vizuri. Moja mbili twende. Haya ndio makofi ya hela, si ndio? Haleluya. Wale watu ambao hawana hela wanapigaga hivi. Piga makofi. Haleluya. Hawa ni wale ambao hawana hela. Haleluya. Wanataka wapige makofi mpaka wale mchungaji anaona kwamba amepiga nini? Lakini mtu ambaye amepaki hela zake mahali huwa anapiga makofi hivi. Sasa tukiunganisha yote yanakuwa, yani anasikika kama tunapiga hivi. Haya, twende 1 2 3. Piga kwa nguvu yatasikika tu. Sio hivyo, wewe umepiga kama watu wasio na hela. Bwana asifiwe. Piga kama mtu mwenye hela. Twende 1 2 3. Anataka mpaka mjue. Haya, pigeni. Nani aliwahi kufika mahali wakati ule Obama anakuja, watu wakawa kwamba piga makofi kesho Obama atakuja Tanzania. Alisikia watu wanapiga makofi, anapiga wewe. Haya, weka mkono wako hivi. Ona hapa. Yaani hivi vidole. Sio hapa. Hapa hivi. Sawa? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haya, 1 2 3 twende. Mbona mimi nasikika nyinyi hamsikiki? Tunataka mafanikio hapa. Haleluya. Kwa sababu tukishainuliwa hapa, yani mtu akija hapa, piga makofi, akianza kupiga hivi anakuta watu wote wako hivi. Watu vipi hao? Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sema mafanikio. Sema mafanikio. Nisomee Luka 12 mstari wa 42. Luka 12 mstari wa 42. Alafu tutasomea Mwanzo 39, tutaishia hapo tu. Haleluya. Luka 12 42 43 na 45. Soma hizo.
Neno linasema, Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu
Neno linasema, Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara,
mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya watumishi wake wote,
ambaye bwana wake atamweka juu ya watumishi wake wote,
awape watu posho kwa wakati wake?
awape watu posho kwa wakati wake?
43.
43.
Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo
Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo
atamkuta anafanya hivyo.
atamkuta anafanya hivyo.
44.
44.
Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote.
Kweli nawaambia, atamweka juu vitu vyake vyote.
45.
45.
Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake,
Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake,
bwana wangu anakawia kuja,
bwana wangu anakawia kuja,
akaanza kuwapiga wajoli wake,
akaanza kuwapiga wajoli wake, wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa.
wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa. 46.
40, ishi hapo. Bwana asifiwe. Maana yake wiki iliyoisha nikasema hivi, Unaweza katika kazi yako ukaweka mtu mbaya. Bwana apewe sifa. Unaweza ukawa na mtu mbaya kwenye kazi. Unaweza ukaajiri mfanyakazi mbaya, mwenye mikono mibaya, mwenye mikono ya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kuendelea kuinuliwa, badala ya kuendelea kubarikiwa, unashangaa kwamba umekuwa vizuri, umetaabika kutoka chini, ukafika mahali ukasema sasa ngoja niweke mfanyakazi. Ukaleta mfanyakazi, ukashangaa kwamba tangu alipokuja yule mfanyakazi, kazi yako ikaanza kushuka chini, biashara ikaanza kushuka chini, mapato yakaanza kushuka chini. Ni kwa sababu mtu uliyemleta si mtu ambaye alistahili kuwa katika kazi yako, si mtu ambaye alistahili kuwa nyumbani mwako. Umeleta mchawi, umeleta jini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mfanyakazi mzuri akiingia katika nyumba ya bwana wake huyafanikisha mambo yote katika mikono yake. Unapomwajiri mfanyakazi kibibilia, yeye ndiye ana mamlaka na hiyo kazi yako, ndiye ana mamlaka na hiyo biashara. Ndio maana hiyo biashara itakufa kwa sababu imefia mikononi mwake. Ndio maana hiyo biashara itafanikiwa kwa sababu imefanikiwa mikononi mwake. Ndio maana tunaona Yusufu alipoingia katika nyumba ya Potifa, Potifa akamkabidhi vitu vyote mikononi mwake. Baada ya Potifa kugundua kwamba mikono ya Yusufu ilikuwa ni mikono ambayo inavuta baraka, sema kuvuta baraka. Ilikuwa ni mikono ambayo ina neema, sema neema. Ilikuwa ni mikono ambayo inazalisha, sema kuzalisha. Lakini kuna mikono ambayo inafilisisha mtu, mikono ambayo inapoteza, mikono ambayo inaondoa. Sasa ukileta mtu kama huyo kule duniani wanasema ni mtu mwenye nuksi, sema nuksi. Nuksi. Yaani mtu ambaye sijui kapigwa nini, yaani yeye hafanikiwi kwa chochote kile. Kwa hiyo anasema hivi, ukimwacha huyu mtumwa mbaya katika kazi yako ukaenda mbali, yeye huwa anajiinua, anaanza kuwasimamia vibaya kama kuna wengine, anaanza kuwanyanyasa, anaanza kutapanya mali yako kama vile ni mali yake. Akiwepo huko mtaani, hata wewe mwenyewe bosi hauishi hivyo. Yaani yeye anaonekana ndiye mwenye hiyo mali, anaonekana na mafanikio makubwa. Sasa wewe jiulize, wewe una biashara, labda mtaji wako una shilingi milioni 10 au milioni 5, lakini mfanyakazi wako anavyojibrand huko njiani, anavyojitukuza huko njiani, ni kama vile anafanya kazi kwa Bill Gates. Haleluya! Ni kama vile analipwa zaidi ya milioni kwa mwezi, kumbe mshahara unaomlipa pengine ni 100,000. Sasa chunguza maisha anayoishi na hiyo 100,000 unayomlipa, chunguza maisha anayoishi na hiyo 200,000 unayomlipa, utagundua ni vitu viwili tofauti. Haleluya! Anakula mali zako, yeye ni mpumbavu. Haleluya! Ni mpumbavu, huyameza yote ya yule mtu mwenye hazina katika nyumba yake. Atasababisha utaingia kwenye madeni, atasababisha utakosana na watu ambao walikuwa wanakufadhili. Lakini mfanyakazi mzuri akiingia katika nyumba ya mtu mzuri anayemcha Bwana, yule mfanyakazi huonyesha upendo katika mali za bwana wake, huzilinda na kuzitunza. Akiona mtu mbaya anagusa, anamwambia Bwana, huyu mtu ni mbaya, muondoe au mkemee au muonye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Huwezi ukainuliwa kama hutakuwa na muunganikano na watu wenye mvuto, watu wenye kipawa, watu wenye karama, watu wenye nyota. Haleluya! Kama uniamini, nenda ukaendelea kukuwa na muunganikano na wale wanaovuta bange tu. Haleluya. Na wewe biashara yako ni kubwa, lakini marafiki ni wavuta bange, na akili yako itakuwa ni hivyo hivyo. Haleluya. Yaani biashara yako inaweza isifilisike, lakini ikaganda hapo hapo. Kwa hiyo hutakuwa tajiri, ila utakuwa ni maskini jeuri. Si kuna mtu anaelewa maskini jeuri? Maskini jeuri ni kwamba ana pesa za kula, haleluya, ana vitu fulani fulani, lakini hayupo kwenye grupu la wale watu ambao wanasema tuna pesa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Kama unataka kuhama kutoka mahali ulipo, chapa makofi kwa Yesu. Haleluya. Hapa mimi nimepewa funguo, nafungua hizo fahamu zako.
Wale wenye capacity ndogo ya kupokea mambo na kufanikiwa, na panua hizo capacity zenu, pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Wale ambao hamna uwezo wa maarifa katika capacity zenu, katika baraka zenu, pokea kwa jina la Yesu. Biblia inasema panua hema, panua kwenda mashariki. Nasema na panua fahamu zako kwa jina la Yesu Kristo. Na panua fikira zako kwa jina la Yesu Kristo. Naongeza maarifa ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inatambua mtu mwenye akili sana, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Uwe na akili. Nasema hivi, ukipokea amen, utakuwa hivyo hivyo amen. Haleluya. Kwani mimi na hasara gani? Mimi hapa napiga kazi, haleluya. Ukubali ukatae, napiga kazi. Wale wanaojiungamanisha na mimi, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Yaani ukifanya connection na mimi hapa lazima upokee. Haleluya. Lazima upokee. Sema napokea. Sema napokea. Sema napokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Nasema hivi, Bwana akukutanisha na watu waliobeba baraka zako. Bwana akukutanisha na watu waliobeba baraka zako. Bwana akukutanisha na wafalme katika maisha yako. Bwana akukutanisha na watu walioinuliwa, mabilionea, wakufadhili kwa jina la Yesu Kristo. Nasema kuna watu hapa wanasoma elimu, nasema Bwana wavushe ng'ambo mipaka. Pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea. Haleluya. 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 Kuna watu wanaishi kwenye ndoto, nasema kama ulikuwa nje ya ndoto na kuingiza ndani ya ndoto zako, pokea hiyo mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wametolewa kwenye ndoto zao. Haleluya. Alikuwa na ndoto za kumiliki vitu vikubwa, kuwa na gari nzuri, kuwa na nyumba nzuri, kuwa na mke ambaye anampenda na wanasikilizana, kuwa na bwana ambaye anampenda wanasikilizana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale watu ambao wakaja wakaiba zile ndoto, kwa hiyo anatembea nje ya ndoto. Nasema ndoto zako zirejee kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto zako zikurejee kwa jina la Yesu Kristo. Maono yako yatimie kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Milango iliyofungwa ifunguke kwa jina la Yesu. Watoto wako wafunguliwe kwa jina la Yesu. Biashara yako ifunguliwe kwa jina la Yesu. Ndoa yako ifunguliwe kwa jina la Yesu. Miguu yako ifunguliwe kwa jina la Yesu. Mikono yako ifunguliwe kwa jina la Yesu. Macho yako yafunguliwe kwa jina la Yesu wa Nazareth. Pokea kwa jina la Yesu. Ya rapapashek. Haleluya. Haleluya. Mwende mkafanikiwe mwe mabilionea. Ili ukienda kuhubiri injili, ukisema Yesu ni Bwana, haleluya. Unasema Yesu ni Bwana, Biblia yako tu ya shilingi 60,000 au 100,000. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna watu tunajuaga Biblia zote zinafanana. Biblia zifanani viwango. Haleluya. Haleluya. Viwango vya Biblia ni tofauti. Hata zenyewe ziko kwenye grade. Kwa hiyo unakuta umesimama pale na Biblia yako ni ile kinyeshewa. Hii yangu kinyeshea maji yanaingia. Sasa kuna Biblia ambayo hata maji yakitua hapa juu. Amen. Hayaingii ndani. Ile karatasi yake, ile pepa yake, material yake ni ya kingozi ngozi. Kwa hiyo unakuta huko kwenye gari lako pale unang'ana namna hii, unasema Yesu ni Bwana, anaokoa. Haleluya. Amen. Sio unaenda kumwambia Yesu, sawa, anza kuhubiri, hatukatai. Hubiri kwa hiyo hali ulionayo, lakini Yesu atakuinua. Bwana asifiwe. Lakini sasa ni kosa kama tutaishi kwenye haya maisha tulionayo huku tunaambia watu Yesu.